Hana sifa ya kuandamana, Mtanzania ana sifa ya kushikamana. Twendeni tukashikamane, tukachague viongozi tunaowapenda kwa maslahi ya taifa letu. Mtanzania hana mawazo ya kuandamana. Mtanzania anataka kujua milo mitatu anapata, afya mama ya mtoto inapatikana, biashara zake zinakwenda, umeme unawaka, ndio, maji yapo, ndio, hospitali za kutosha, ndio, barabara zinajengwa vijijini na mijini, ndio. Tunataka nini? Tunataka kuishi taifa lenye amani. Vijana wa Tanzania hawako tayari. Na mimi niwaombe Watanzania wenzangu, hii karne ni karne yetu, mimi na wewe Mtanzania uliokuwepo hapo mbele. Karne hii tumekabidhiwa na wale waliopita ambao wametangulia mbele ya haki. Wametukabidhi karne hii ikiwa nchi ya amani na utulivu. Na sisi karne hii ya leo ambayo tupo kama vijana, tukubaliane, tukikabidhi kijiti ingali tumekufa au ingali tuko hai, tuwakabidhi watoto wetu aidha 2030 huko mbele, tuwakabidhi kijiti nchi ikiwa kwenye amani na utulivu. Muda mwingine pepo sio kusali. Muda mwingine pepo, kuliona pepo ni matendo yako. Unaweza kuwa msaliji sana, lakini matendo yako hayaendani. Sisi twendeni tukaitendee pepo yetu ya amani na utulivu ya taifa letu kwa kukabidhi kijiti kwa karne ijayo cha amani na utulivu kwa faida ya watoto wetu, faida ya Watanzania na heshima ya Tanzania. Wanaosema twendeni, tunaenda kuandamana, twendeni, wao hawapo kwenye taifa hili, hawapo. Watafute Magomeni huwaoni, watafute Tandika huwaoni, watafute Mwembe Yanga huwaoni, watafute Mwanza huwaoni, watafute, lakini ndio wanashindikiza. Alafu duniani hakuna maandamano ya kwenye mtandao. Hakuna, uongo, tunajidanganya. Toka watu watatu tu wanne waandamaneni Oktoba, maandamano yako pale pale. Tanzania bado hatujafika hivyo. Bado sisi Oktoba tunachokijua tunaenda kuchagua viongozi watakaolinda amani na utulivu wa taifa letu. Hilo lazima tukubaliane. Toka asubuhi kaangalia unayempenda, aidha diwani, aidha mbunge, mgombea urais, ingia kwenye kiboksi, tiki, rudi nyumbani. Kila Mtanzania anayetembea leo anadaiwa na Tanzania. Kila Mtanzania, awe mtoto aliyezaliwa leo, awe kijana aliyezaliwa leo, awe mama leo, awe babu aliyezaliwa, anadaiwa na Tanzania. Anadaiwa deni kubwa, na akiliweza kulilipa hilo, pepo ameliona. Na deni hilo sio deni lingine, ni deni la kulinda amani na utulivu kwa maslahi ya taifa letu. Ni deni la kuipenda nchi yake Tanzania. Ni deni la kulinda heshima ya Tanzania. Ni deni la kuamini amezaliwa katika taifa lenye amani na utulivu ambalo anafanya shughuli zake, akimaliza anarudi nyumbani. Deni hilo tutalilipa kwa kulitendea haki li Tanzania hili, kulinda amani ya taifa letu. Lakini kamwe msizani deni hili anaweza akaja kulipa mpuuzi kutoka huko nje akaja kutulipia deni. Haiwezekani. Mpuuzi atakuja kutuongezea madeni ili tuvurugane. Kuna vidada fanya biashara na vinajifanya viwanaharakati. Hey. Tuna matatizo sana ya afya ya akili. Kuna muda mwingine mtu hata anayembeza Daktari Samia au anaibeza serikali, ukimwangalia sema hey, hata huyu. Ngoma usioweza kuicheza iangalie. Ngoma usioweza kuicheza iangalie, mengine yakupite. Na umaarufu hauji kwa kuitukana mamlaka. Wewe unaweza kujiona mwanaharakati mzuri nini, kumbe maskini asubuhi ujala, mchana lazima ule kijiti kwanza, una matatizo tu, maisha yako mabovu. Harakati zipi we ndugu yangu unaziweza? Umeshindwa harakati za sanaa, utaweza harakati za umeshindwa harakati za kujaza kiduka chako, utaweza harakati za. Kwa hiyo na mimi nichukue na nafasi hii kuwaomba hata wale wasanii na vifanya biashara vidogo vidogo hivi vinavyotumika kwenye mitandao yao warudi nyuma, wajitafakari. Wanafanya haya mambo kwenye taifa lenye amani. Hebu waangalie mama zao, dada zao, ndugu zao, jamii iliyowazunguka, kwa wao kutumika kwenye mitandao yao, athari zitakazotokea wao wataenda kujibu nini kwa Mungu? Wafanye kazi zao, wapambane kuitafuta riziki. Wanaharakati una wenyewe. Watu wamewatambua kwa sababu wengine mna vikoba, wengine sijui mna sanaa, wengine sijui mna nini, wengine mna laba. Watu wamewatambua hiyo. Fanyeni kazi zenu. Ingali mwisho, twendeni Oktoba tutoke tukatiki. Ingali mwisho, tulinde amani ya taifa letu. Watanzania wamenituma, wananiambia Nyerere, tunatoka kwenda kupiga kura, tunatoka kwenda kutiki. Wamama wa Tanzania wamenitumia message, wanasema Nyerere, Oktoba, chana na upuzi. Wazee wa Tanzania wameniambia Oktoba, nchi yetu ni ya amani, tuna vyombo vya usalama makini, tuna viongozi makini, lakini tuna wapuuzi ambao wanatakiwa kupuuzwa. Kwa hiyo leo nilikuwa na hayo tu. Nashukuru kwa kunisikiliza. Niombe ombi langu la mwisho, tujitokeze kwa wingi katika vituo vya kupiga kura kwenda kupiga kura. Na niwaombe wasanii wa Tanzania, wapo wasanii na vifanya biashara vidogo vidogo vinatumika tumika kwenye mitandao yao, vinatumika kwenye mitandao yao, baadhi ya wasanii na wafanyabiashara vidogo vidogo tu, vijitu vidogo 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 mno vinatumika, wengine wanabeza. Sasa wewe bila kuzaliwa katika taifa hili la Tanzania, sana yako ungeifanyaje? Maisha ya kukushinda, usiitukane Tanzania. Maisha ya kukushinda, jipambanie. Tusije tukarudishwa nyuma na watu ambao hawapendi upendo wetu, muungano wetu. Wanaona shida sana kuwa taifa la Tanzania linasifiwa huko nje, kwamba jamani, mkitaka kuwa mfano mzuri ni Tanzania. Hawa hawa leo wanasifia Tanzania kwamba Tanzania ni mfano mzuri wa bara la Afrika, mfano mzuri kabisa wa bara la Afrika. Umoja wetu, mshikamano wetu, hatuna dini, hatuna kabila, sisi wote ni wamoja. Leo wanatokea watu wapuuzi. Lakini nivipongeze hata vyombo vyetu vya usalama, niwapongeze Watanzania wenyewe. Leo mnazungumzia maandamano Dar es Salaam, Biharamulo. Nani anajua mama yule yuko kijijini, mnataka kumpa dhambi tu kwa faida ya watu wachache waloa madaraka, wapuuzi na watu ambao wanaojiona wana umimi, wanataka, wana sifa kusema sisi ndo tunafaa kuwa hapa.
Na bahati nzuri, hii ni ukweli kabisa, bahati nzuri mimi nawaambieni, watu wanatumika kutaka kutugawanya. Tusikubali ndugu zangu. Tunaenda kwenye uchaguzi Oktoba. Tunaenda kwenye uchaguzi Oktoba kuchagua wabunge, kuchagua madiwani na kumchagua rais umpendaye. Na tumeona kila mtu anamwaga sera zake, watu wanamwaga sera, na ninaamini katika kumwaga sera tunamwaga sera kwenye taifa lenye amani na utulivu. Hiyo opinion wanaita. Yaani hamna shida kabisa. Sasa niseme katika historia ya taifa letu, kwa mara ya kwanza tulipata Mheshimiwa Rais kutokana na katiba inavyozungumza. Kutokana na katiba, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa history inaenda kuandikwa tena. Narudia, history inaenda kuandikwa tena kwa maamuzi ya Watanzania kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio rais wa kwanza atakayechaguliwa katika taifa la Tanzania kwa kupigiwa kura na Watanzania, lakini vile vile ndio rais wa kwanza kwa Tanzania ambaye ataheshimisha wakina mama wote wote kuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania.